Ni katika kijiji cha Kimangaru, eneo la Manyatta, kaunti ya Embu, ambapo hali ya huzuni na wasiwasi imetanda baada ya tukio lisilo la kawaida na linaloaminika kuwa mapepo ya msichana aliyeaga kuanza kushuhudiwa katika familia moja.
Ikaenda pale kwa mpaipai ikaanza kuita Mukami, "Mukami ye, Mukami ye, muka." Ikakiambia, "We kunja hapa," kikakunja polepole kikanimulika.
Kulingana na familia hiyo, Stella Mukami mwenye umri wa miaka 18 alifariki katika njia tatanishi chini ya uangalizi wa mlezi wake na kuzikwa nyumbani kwao katika eneo hilo. Yamkini mamake mzazi aliaga dunia msichana huyo akiwa mchanga, na muhisani anayemiliki kituo cha watoto mayatima akajitolea kumlea na kumsomesha.
Hii imekatwa tu kabla.
Edith Muthoni, nyanyake msichana huyo, anasema Mukami alikuwa akiwatembelea wakati wa likizo, ila alipofika kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Mtakatifu Benedict Kadhimu mwaka wa 2023 alianza kuugua na kulazimika kusitisha masomo yake. Inasemekana msichana huyo alitibiwa katika hospitali kadhaa mjini Embu, ila hali yake ya kiafya ilizidi kuwa mbaya hata zaidi na mlezi wake akampeleka jijini Nairobi ambako aliaga dunia mwezi Februari mwaka uliopita, familia ikisema hapo ndipo palikuwa mwanzo wa masaibu yanayowatatiza kwa sasa.
Hawa wanakuja kuwataki watoto kangirandi uma kanaenda kanatolewa nguo, kanatolewa viatu, ni kuwa tunaenda na yeye hivi. Wanaingia nyumba wanavunja vitu huko.
Wanasema walipofika katika chumba cha kuhifadhi maiti ili kumpeleka mpendwa wao nyumbani kwa maziko, walipata mwili wa mwanao umefishwa gauni ya harusi, kisa na maana kwamba ilikuwa siku ya harusi yake.
Time ya kuona mwili tukaenda. Huyo mwili ulikuwa umevaliwa kofia kama ya harusi hivi, kakofia kakiwa na net, na alikuwa na net kama ile ya harusi. Alikuwa ati wanasemanga kanisa yao wanasikana wakiwa wanavaa nguo kama za harusi. Juu hiyo harusi ati ni harusi yake.
Hata hivyo, siku moja baada ya mazishi, matukio ya kutisha yakaanza kutokea, mwanzo ikiwa kuku wote kuuawa. Nyanyake akisema Jumapili iliyopita alilazimika kurejea nyumbani baada ya kuarifiwa kuwa ng'ombe na mbuzi wake walikuwa wamekatwakatwa kwa upanga na kusalia na majeraha mabaya.
Tulimzika Thursday. By saa 10 kwangu juu ako amezikwa hapa karibu na hii boma. Ndipo by 5 nikaambiwa na girandi kangu kakaniambia kuku mbili zimekufa shosho na zinaonekana zimedungwa miguu.
Sasa familia hii inaiomba serikali kuingilia kati na kuwasaidia kuondoa mwili huo na kuuzika katika makaburi ya umma ili kukomesha mashambulizi hayo ya mapepo ambayo yamekuwa sugu.
Serikali nataka munisaidie ile mwili toke hapa.
Triza Mwende, Undugu TV.